Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana mambo mbalimbali ambayo inatakiwa Muislamu ayafanye ndani ya msikiti na mambo ambayo hairuhusiwi kufanyika ndani ya msikiti. Tukakumbushana mambo mengi zaidi ya mambo 40 ambayo yapo ndani ya sheria, baadhi yao inatakiwa yafanyike na mengine yasifanyike. Leo insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakumbushana sehemu ambazo haitakiwi Muislamu afanye ibada kwenye hizo sehemu. Kama inavyofahamika kwamba muda wa sala unapofika, Muislamu anaenda anasalia nyumbani, au kama ni mwanamke anasalia, Muislamu anaenda anasalia msikitini, kama ni mwanamke anakwenda anasalia nyumbani. Na kama upo mbali ya msikiti, unapotembea, upo safarini, muda wa sala umefika, basi unasali popote pale sala itapokukuta, kwa sababu ardhi yote kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ju'ilat liyal ard masjidan wa tahura fa ayyuma ahadun au fa ayyuma almar'u min ummati adrakathu salat falyusalli. Ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ni tahara, kuwa ni safi. Kwa maana hiyo, yeyote katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atakayefikiliwa na sala, basi na asali sehemu yoyote ile, ila sehemu ambayo ikiwa ni safi, na asisali katika sehemu ambazo tutakuja tutakumbushana, ndugu zangu katika imani, kwa sababu hii ni miongoni mwa mambo ambayo yanawahusu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tofauti na nyumati zilizotangulia. Nyumati zilizotangulia ilikuwa mtu haruhusiwi kufanya ibada mpaka kwenye yale yale maeneo yao ya ibada, lakini tofauti na ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtu unasalia msikitini, au wale wenye udhuru wanasalia nyumbani, au umetembea safarini, upo ndani ya safari, unasali ndani ya ndege, unasali ndani ya treni, unasali ndani ya gari, unasali ukiwa umetembea na miguu, unasali ukiwa kwenye meli, ili mradi unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote ulipo na sehemu yoyote ulipo, ndugu yangu Muislamu. Ndugu zangu katika imani, kuna sehemu ambazo ni makosa mtu kufanya ibada kwenye hizo sehemu. Kwa sababu gani? Ni sehemu ambazo ni chafu na ni sehemu ambazo zimekatazwa, ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa hizo sehemu, ndugu zangu katika imani, kwanza ni al-maqbara, makaburini. Ni makosa Muislamu muda wa sala umefika, sala ya dhuhuri au sala ya Isha au sala ya alfajiri, anasema hapana, mimi alfajiri ya leo nitaenda kuisalia kwenye makaburi fulani. Hili ni kosa, ndugu zangu katika imani, haifai. Kwa hiyo ni makosa Muislamu kwenda kusali Kwenye makaburi. Vile vile alhammamat, chooni ndugu zangu katika imani, ni sehemu ambazo hairuhusiwi mtu kwenda kusali, kwamba hapana, leo sunna yangu baada ya au sunna yangu kabla ya alfajiri ndaenda kuisalia chooni. Haifai ndugu zangu katika imani. Na sehemu nyingine mawatinul ibli, sehemu ambazo ngamia wanalala. Hizi ni sehemu ambazo ni makosa Muislamu kufanya ibada hizo sehemu. Vile vile mawadhi najasa, sehemu za uchafu, kwenye madampo, jalalani, sehemu ambazo watu wanamwaga uchafu, ni makosa Muislamu kwenda kufanya ibada katika hizo sehemu. Vile vile mawadhi al-khasf wala adhabi, zile sehemu ambazo watu wameangamizwa, ni makosa Muislamu kufanyia ibada kama hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi na vile vile kaipokea Imamu Tirmidhi, na vile vile hadithi kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Sunan Tirmidhi, na vile vile katika Sahihi Sunan Abi Daudi, na vile vile kaitaja Ibn Majah na Imam Ahmad katika musnad wake, kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ardhu kulluha masjid, ardhi yote inafaa watu kufanyia ibada, illa al-maqbara wal-hammam, isipokuwa makaburini na chooni. Ndugu zangu katika imani, sio sehemu ya kufanyia ibada. Ndugu zangu katika imani, machooni na makaburini kama tulivyoona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Said al-Khudri, ni makosa kufanya ibada sehemu kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia chooni ni sehemu ya mashaitani, ni sehemu ya najisi, ni sehemu chafu. Vile vile makaburini, ndugu zangu katika imani, ili ni sehemu maalum ya kuzika watu, sio sehemu ya kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu katika imani, hili swala la kusali kwenye makaburi kwa kweli ni jambo ambalo zama tulizonazo limeenea kwa wingi. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha. Hii katika hadithi Abi Murthadi Al-Ghanawi anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama, sahaba mtukufu Abi Marthad Al-Ghanwawi, Abi Marthad Al-Ghanwawi amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msisali kwenye makaburi. La tusalli ila alquburi, msisali kuyaelekea makaburi. Huu ndio msikiti, makaburi hapo huku. Ni makosa kufanya ibada ndugu zangu katika imani. Wala tajlisu alaiha, wala watu wasikai kwenye makaburi. Baadhi ya watu wanaenda kuzika, wengine unakuta yale makaburi ambayo yamejengewa, mtu anakaa juu ya kaburi anasubiri watu wamalize kuzika alafu waondoke. Ni makosa ndugu zangu katika imani. Wengine wanakanyaga makaburi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni bora mmoja wenu kukaa juu ya kaa la moto, lile kaa la moto likaunguza nguo yake na likaunguza ngozi yake, ni bora kufanya hivi kuliko kukaa juu ya kaburi au kukanyaga kaburi. Hii iliyokuja katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, kwamba la an yajlisa ahadukum ala jamrati fatuhriqu thiyabahu fatukhallas ila jildihi khairun lahu min an yajlisa ala qabri. Mmoja wenu kukaa juu ya kaa la moto, lile kaa la moto likaunguza nguo yake, ikaenda mpaka likaunguza na nguo yake, ni bora kuliko kukaa juu ya kaburi. Ndugu zangu katika imani.
Vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu ya kwamba ij'alu fi buyutikum min salatikum wala tattakhidhuha qubura. Hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari na Imam Muslim, kwamba majumba yenu yapeni nafasi ya zile sala za sunna, msiyafanyi majumba yenu kama makaburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu makaburini sio sehemu ya kufanyia ibada. Kwa hiyo majumba ya Waislamu wasiegeuzi kama makaburi, kwamba sala zote za sunna watu wanasalia nyumbani. Hapana. Ndio maana mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam sala za sunna alikuwa anaenda kusalia nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumba isiwi watu wasifananishi majumba yao kama makaburi, ndugu zangu katika imani, kwa sababu makaburi au makaburini sio sehemu ya kufanya ibada, ndugu zangu katika imani. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Bara ibn Azib radhiallahu anhu aliulizwa kuhusiana na kusali katika sehemu ambayo ngamia wanakaa, katika mazizi ya ngamia. Akasema la tusalli fi mabariki libili fa innaha min ash-shayatin, msisali katika mazizi ya ngamia, kwa sababu wanasema ngamia ameumbwa kutokana na mashaitani. Wengine wanasema zile tabia zake zinafanana na kishaitani shaitani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasisali katika mazizi ya mangamia. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kuhusiana na kusali fi marabidil ghanam, katika mazizi ya mbuzi, mazizi ya kondoo. Akasema sallu fiha fa innaha baraka, salini katika mazizi ya kondoo, salini katika mazizi ya mbuzi, kwa sababu ni baraka tupu. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Sunan ya Abi Daudi. Vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema ya kwamba katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum ya kwamba la tadkhulu ala haulai almu'adhibin illa an takunu bakin fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alaihim la yusibukum ma asabahum. Hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkiingia sehemu katika majumba, katika miji ya wale ambao waliadhibiwa, basi mkiingia hizo sehemu muingie hali ya kuwa mnalia, muingie hali ya kuwa mnalia, na kama hamtolia basi msiingie katika hiyo majumba. Hii ni kuingia tu ndugu zangu katika imani. Mtume anasema ingia huku watu wanalia, watu wasiji wakafikwa na adhabu kama iliyowafika wale waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, Allahu Akbar. Anasema katika hadithi nyingine, la tadkhulu masakina alladhina dhalamu anfusahum an yusibakum ma asabahum illa an takunu bakin, msiingii katika miji, katika nchi za wale ambao waliozidhulumu nafsi zao, ila muwe mnalia, msije mkafikwa na yale yaliyowafika. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, hii ni kuingia katika mji. Itakuwaje kufanya ibada katika sehemu kama hizi? Ndugu zangu katika imani, hii ni miongoni mwa sehemu ambazo ni makosa Muislamu kufanyia ibada. Vile vile baadhi ya wanachuoni rahimahullahu wameeleza baadhi ya sehemu nyingine, mafraqu tariq, njia panda, wanasema ni makosa kufanyia ibada. Vile vile juu ya Alkaba, Alkaba inafahamika, Alkaba inafahamika, imejengwa ile ni murabba, pembe nne, au inakuwa ndefu. Sasa kule juu kabisa, juu ni makosa mtu kwenda kufanyia ibada, lakini ndani mle hamna tatizo, lakini juu kabisa kule ni makosa mtu kwenda kusali kule. Ndugu zangu katika imani, Hizi ni baadhi ya sehemu ambazo Muislamu ajiepushe asisali sehemu hizo. Katika jambo lingine ambalo mtu anaruhusiwa kulifanya ndani ya msikiti ni watu kufanya madarasa ndani ya msikiti. Hili ni jambo ambalo halina tatizo, ni jambo ambalo linaruhusiwa na inatakiwa lifanyike sana. Misikiti iwe na madarasa, iwe na vipindi vya dini, ndugu zangu katika imani. Sio masala ya kusali na kuondoka au michango kila mara ni mchango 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 mchango. Hakuna darasa hata dakika 15, watu wanakosa sabuni ya roho, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanaruhusiwa ndani ya msikiti ni mambo ya madarasa, ndugu zangu katika imani. Aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi, ikiwemo hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim, hadithi ndefu mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba wamajtama qaumun fi baiti min buyuti llahi yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafatuhum almalaika wa dhakarahum llahu fi man indahu. Hadithi ambayo ni ndefu. Watu wamekusanyika katika majumba miongoni mwa majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni misikiti, ndugu zangu katika imani, wanafundishana madarasa, wanafundishana tafsiri, wanafundishana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafundishana ahkami mbalimbali za dini, fiqhi, sira, nini, tajwidi, wanafundishana Qur'ani, namna ya kusoma Qur'ani vizuri. Hawa wanateremshiwa rehma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Malaika wanakuja wanawafunika na mbawa zao. Ndugu zangu katika imani, mambo ya halaka, mambo ya madarasa msikitini ni mambo ambayo inatakiwa yafanyike kwa wingi. Inatakiwa misikiti, ndugu zangu katika imani, iwe na barnamiji ya madarasa, kwamba siku fulani patakuwa darsa fulani, shekhe fulani. Watu mashekhe vile vile wabadilishane misikiti, kwamba shekhe fulani atakuwa kwenye msikiti fulani, shekhe fulani atakuwa kwenye msikiti fulani. Sio shekhe mmoja unakaa na msikiti wako tu hutaki kutoka. Mtu mwingine akija kuomba nafasi ya kutoa kalima unamnyima, unasema hapana, hamna nafasi hapa. Hapana, watu wafanye mubadalati katika mambo ya khairati, ndugu zangu katika imani. Hili ni jambo ambalo linaruhusiwa, ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo ambayo takriban yanaruhusiwa kufanyika ndani ya misikiti, ndugu zangu katika imani. Mambo mengine, ndugu zangu katika imani, ambayo tunakumbushana kuhusiana na masala ya sala ni mambo ya imam ndani ya sala. Imam ndani ya msikiti, ndani ya sala, ana majukumu makubwa sana. Sio masala ya kusali na kuondoka tu khalas, hapana. Kuna majukumu makubwa sana mbele yako imam, inatakiwa uyachunge. Kwa sababu gani? Maimamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea dua. Mtume aliwaombea dua maimamu. Na Mwenyezi Mungu aliposema katika Surati Al-Furqan, katika aya ya 74, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Maimamu ni watu ambao ni qudwa. Imam anatakiwa asifike na sifa nzuri, ndugu zangu katika imani. Imam inatakiwa ajiepushe na yale mambo mabaya mabaya ambayo yatamtia kasoro katika uimamu wake, ndugu zangu katika imani. Imam ni sifa ambayo ni kubwa, ni mamlaka, ni madaraka, ni cheo ambacho ni kikubwa, cheo ambacho alikishika mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Miaka 23 Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua uimamu, anawaongoza watu. Vile vile khulafa waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakachukua nafasi ya uimamu: Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali bin Abi Talib na maswahaba wengine na matabi na matabiina na maaima. Ndugu zangu katika imani, wote walikuwa ni maimamu, ndugu zangu katika imani, katika sala.
Kwa hiyo uimamu una nafasi kubwa sana. Imamu ndani ya sala, ikiwa atapatia ndani ya sala yake, basi yeye mwenyewe anapata thawabu na wale maamuma wanapata thawabu. Ikiwa imamu atakosea ndani ya sala yake, anawasalisha watu alafu akakosea, huyu imamu anapata madhambi na wale maamuma sala yao inakuwa ni sahihi. Kwa hiyo imamu, angalia sana, unabeba migongo, mizigo, maamuma wako nyuma yako. Sasa inatakiwa utulie katika sala yako, uwasalishe watu sala ambayo ina utulivu ndani yake. Acha spidi ndani ya sala, acha zile sala za fasta fasta, acha papara, acha haraka ndani ya sala yako. Tulia, ufahamu kile unachokisema, kile unachokifanya ndani ya sala yako, ndugu yangu imamu. Hayo ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawaambia maimamu katika hadithi ya Uqba bin Amir radhiallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile kaipokea Imamu Ibn Majah katika sunani yake, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani katika sunani Abi Daud. Uqba bin Amir anasema, samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, man amma an-nas fa asaba al-waqti falahu wa lahum wa man taqasa min dhalika shay'an fa alayhi wala alayhim. Yoyote atakayewasalisha watu, yoyote atakayepita mbele akawasalisha watu katika wakati ambao ni munasibi, wakati umefika wa ile sala, mtu akapita mbele akawasalisha watu na akapatia, basi yeye anapata thawabu na wale wa nyuma yake wanapata thawabu. Ikiwa atakosea, yeye anapata dhambi na hawa wa nyuma yake wanapata thawabu, sala zao zinakuwa ni sahihi. Kwa hiyo imam aangalie, ndugu zangu katika imani, aangalie katika sala yake. Ndugu zangu katika imani, vile vile wanasema wanachuoni ya kwamba sio makosa mtu akiomba nafasi ya uimamu ikiwa nia yake ni nzuri. Mtu nia yake ikiwa safi, hajakatazwa kuomba nafasi ya uimamu. Katika hadithi ya Uthman ibn Abil As radhiyallahu anhu anasema, ya Rasulullah, ij'alni imama qaumi. Faqala anta imamuhum waqtadi biadhafihim wattakhidh muadhina wala ya'khudhu ala adhanihi ajra au ujra. Hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi na vile vile Imamu Tirmidhi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Irwa al-Ghalili fi takhrij hadithi Manari Sabil. Uthman ibn Abil As radhiallahu anhu anasema ya kwamba siku moja nilimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, nipe nafasi, nijalie ya Rasulullah, nipe kibali niwe imamu wa watu wangu, niwe imamu katika kile kijiji ambacho mimi ninakaa, kwenye ule msikiti ambao umejengwa kwenye kijiji changu. Ya Rasulullah, nijalie niwe imamu kule. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wewe utakuwa imamu wao kule. Akamwambia, sasa utakuwa imamu, lakini angalia wale madhaifu. Sio kwa sababu ni imamu unawasalisha watu unavyotaka, unasoma surati al-Baqara, unasoma surati Taha nzima. Hapana, angalia kuna watu ambao ni madhaifu, kama tutavyokuja kuona mbele, ndugu zangu katika imani. Alafu vile vile pale na muadhini akamwambia, lakini akamwambia kwamba huyu muadhini asipewi malipo katika adhana anayoifanya, adhini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Na hapa ndugu zangu katika imani, wanachuoni wakatofautiana. Je, muadhini nitakiwa apewe malipo au asipewi? Kwa dhahiri ya dalili, ndugu zangu katika imani, ni kwamba muadhini haruhusiwi kulipwa kutokana na ile kazi ambayo anaifanya. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba kile ambacho tunampa muadhini inakuwa ni posho na ni tashjii, tunamshajiisha, tunamtia nguvu kwamba adumu katika ile kazi ambayo ni nzuri. Lakini kama malipo watu wanapeana, wanaandikiana mkataba kwamba mimi nitakuwa ni muadhini kwa mwezi, mtakuwa mnanilipa 50,000 au 150,000, inakuwa sio vizuri ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, Tupo tunazungumzia masala ya uimamu. Nani ambaye anaruhusiwa kuwa imamu? Tuko watu 100, tuko watu 200 msikitini, tuko watu wengi ndani ya kijiji chetu. Nani ambaye anatakiwa kuwa imamu? Tuko shuleni sote, ima ni mutawasithu, ima ni thanawi, ima ni jamia, kuna msikiti umejengwa, chuo kikuu, nani ambaye atakuwa imamu anatusalisha? Haya masala ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ameyamaliza. Ameyamaliza ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa'alimuhum bis-sunnah fa in kanu fi sunnati sawa faqdamuhum hijra fa in kanu fil hijrati sawa faqdamuhum as-silma wa fi riwaya sinna wala umanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani wala yaqud fi baitihi ala takrimatihi illa biidhnihi. Hii ni hadithi ambayo ni sahihi ndugu zangu katika imani, ambayo inazungumzia uimamu ndani ya sala, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye hii hadithi anatuelezea na anatukumbusha nani ambaye inatakiwa awe imamu. Mtume akatutajia sifa za mtu ambaye inatakiwa awe imamu. Sifa za imam Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja kwenye hii hadithi ndugu zangu katika imani. Mtu ambaye akisifika na hizi sifa inatakiwa awe imamu wa watu. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaitafsiri hii hadithi na tuangalie hizi sifa za imamu ambaye inatakiwa awaongoze watu. Je, mimi na wewe tuna hizo sifa? Kama hatuna basi tuwaachie wengine ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu. Nasema tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.